Ulikuwa ni wakati wa teknolojia ya silaha za kivita SS-1E Scud-D, kombora lililotengenezwa mwaka 1989 likiwa na uzito wa kilo 6500 likisafiri umbali wa kilomita 700 sawa na maili 430. Silaha hiyo ilitengenezwa na Jamhuri ya Kisoviet iliyokuwa na nguvu kubwa za kijeshi duniani kabla haijasambaratika. Ndiyo iliyokuwa ikitegemewa kwa kutengeneza na kuuza silaha duniani. Mojawapo ya silaha hizo ni kombora la Scud D. Ulikuwa ni wakati wa Watanzania waliokuwa wakisikia na kuzifuatilia silaha hizo kwenye vita vya Ghuba. Na ndipo wapenzi na mashabiki wa timu ya Yanga walipompachika jina la utani Said Sued Scud kutokana na kombora kali alilolipiga lililomshinda mlinda mlango wa timu ya Simba Idi Shaban Pazi.
Mei 18 mechi ya kwanza ndio nilidaka mimi.
Lidaka wewe.
Mechi ya kwanza nilidaka mimi na Said Sued kapata jina hilo kutokana na kunifunga mimi ile mechi ya Mei 18.
18.
Na goli lilikuwa hili. Na goli hili ndio Said Sued alifunga lile goli akiwa mita ya 19 pale kwenye penalty box kidogo kwenda nyuma kidogo. Ndio alikutana na ule mpira ulikuwa umetoka kule kwa marehemu Isa Asmani. Isa Asmani ndio alochukua ule mpira. Juhudi kubwa za Isa Asmani kuleta ule mpira pale, Said Sued alikutana nao pale.
Okay.
Akafunga kwenye engo hiyo hapo juu hapo.
Goli lilikuwa zuri sana, move ilianza nyuma. Ilipokuja ile move mimi nikawa nakimbia nafuatana na Isa Athumani. Baada ya kuwa nafuatana na Isa Athumani, mimi nikawa Isa Athumani akaenda kushoto, mimi nikarudi kulia. Isa Athumani alipomaliza akaupiga ule mpira kevu. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni kuwahi na kufika napiga mashine, kwa sababu kwa kweli nilikuwa nafanya sana mazoezi na nilikuwa niko vizuri, nilikuwa na uwezo, nilikuwa naweza kupambana. Wanaokunifahamu na walioniona wanajua kabisa nilikuwa najua kupambana.
Goli zuri sana, hata mimi namsifu kwamba alikuwa ni nini? Alikuwa mshambuliaji ambaye alitumia akili, kwa sababu mimi nilitoka. Beki zangu watatu wote walikwenda kufuata ule mpira kule. Na Isa Asmani akawazidi akili wale watatu na kuuleta. Kwa hiyo Said Sued alikuwa katika nafasi ya kufunga peke yake. Ilibidi mimi nitoke nikutane naye. Lakini alinitizama, akachungulia goli vizuri kama mshambuliaji ambaye ni mshambuliaji mzuri. Akafunga lile goli. Na ndio ilikuwa goli hilo moja la ushindi Yanga waliifunga Simba, nakumbuka. Na ndipo yeye alipopewa lile jina la Said Sued ni Scud. Wakati Marekani anapambana na Saddam Hussein kule. Marehemu Saddam Hussein alitumia hilo bomu la Scud. Ndio washabiki wa Yanga walipombatiza Said Sued kutokana na lile bomu lile kwamba bomu la Scud la tua Msimbazi.
Simba.
Na ile mechi ya pili tena alokuja kufunga tena goli moja, ndio tena mtangazaji nadhani Charles Lala akasema tena kwamba Scud latua tena kwa mara ya pili Msimbazi. Kwa hiyo yeye yule mtu mmoja alifunga Simba mara mbili.
Mara mbili. Ndio maana kumbe Charles Lale akasema yule yule wa Mei 18.
Aha, alitumia.
Wakati ule hakuna television, ilikuwa ni radio tu. Kwa hiyo ni ubunifu kidogo wa kuwapandisha pressure kidogo mashabiki, alafu unagonga pale goli lilivyofungwa na kuwakumbusha watu ni yule yule wa Mei 18, ni nani watu wanamkumbuka Said Sued Scud, na wakati ule watu wakifuatilia sana. Kwa hiyo nakumbuka mechi ile. Unajua goalkeeper wakati ule Idd Pazi Faza tulikuwa tunamuita, alikuwa ni goalkeeper si rahisi kumfunga ovyo ovyo. Ukimfunga Idd Pazi, wachezaji ambao wanamfunga Idd Pazi wanaona wamefanya kitu kikubwa sana, na ndio maana hata Said Sued Scud kumfunga Idd Pazi mara mbili ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa upande wake. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi moja ya kusisimua zaidi, huku Yanga wana striker mmoja mkali sana, ametoka Kigoma, anafunga mabao hakuna matatizo yoyote, na goalkeeper huku ni mkali kabisa Idd Pazi. Kwa unachofanya unashuhudia mechi moja nzito sana yenye kukutanisha wachezaji wakubwa sana.
Kwa mapenzi ya Mungu inshallah, kwa kweli nilifunga goli zuri.
Na ni goli ambalo nilifunga kwa uwezo. Lakini golikipa akiwa anaitwa Father Idd Pazi, alikuwa ni golikipa mahiri sana wakati huo. Father alikuwa ni golikipa hasa na mimi namheshimu sana huyu golikipa. Lakini nilifunga goli ambalo yeye mwenyewe alistaajabu sana. Na ina imani mpaka leo atakuwa analizungumzia hilo goli katika historia yake katika mpira.
Ingawa baadaye sijui Said Scud akapotelea wapi, lakini Idd Pazi aliweza kucheza mpira tena vizuri zaidi.
Goli lile ndio lilomponza.
Lipi sasa, lile la kwanza au la pili?
Lile alonifunga mimi ndio lilimponza, hakudumu Yanga. Nadhani Said Sued kwa shabiki wa Yanga wenyewe watakumbuka Said Sued baada ya kufunga goli lile akapotea. Nini kilimpoteza Said Sued? Nadhani washabiki wa Yanga wakati wanajua kwamba ni lile goli, kwa sababu baada ya pale Said Sued akawa mtukutu, yani kwa wachezaji wenzie wakifanya hivi anasema ba nyinyi bila mimi, si mnajua mimi nimemfunga Pazi. Mimi si unajua yule mtu wa Kigoma na Kiswahili chake Kigoma.
Na yeye tena akipita zake kule Msimbazi.
Kila anapopita mimi nimemfunga Pazi.
Faza. Said Sued.
Said Sued ni Scud ndio mimi. Sasa yote kilichojiri wachezaji wa Yanga wakafanya kitu kimoja ambacho hakikuwa kizuri, lakini ndio alichofanyiwa.
Magari yote yako yanapanda bure hapo.
Yaani akawa ananyimwa pasi.
Aha.
Baada ya pale kwa asikamfunga Pazi huyo. Kama alimfunga peke yake, sasa tunataka tumuone anamfunga makipa wengine hao. Ndio alipopotea Said. Yaani wachezaji wenzake walimfanyia mgomo baridi. Ndio akadumu msimu mmoja tu akaondoka. Yaani wachezaji walifikia kwamba aondoke.
Wewe si Scud bwana.
Wewe si Scud bwana. Sasa hata viongozi wenyewe nao.
Umemfunga Faza.
Nakumbuka marehemu Abbas Gulamali mwenyewe vile vile aliona kwamba huu usumbufu. Basi huyu bora aende, kwa sababu ilikuwa atakaa siku mbili tatu lazima atoe tatizo.
Okay.
Mimi mnajua nilifanya hivi hivi na hivi. Nataka hichi, nataka kile. Basi ndio kanifunga mimi sawa, kapewa jina zuri sana hilo, lakini hilo jina na alivyonifunga mimi ndio kilichomponza vile vile, akudumu katika klabu ya Yanga na aliondoka kwenda Milambo ya Tabora.
Unapotoka watu watasema maneno mengi, yeye anasema alikuwa na watu kana wachezaji wenzie, anasema alikuwa anajidai, yote alikuwa ni maneno tu ya kupamba. Hao wote wakina Athumani China, kina walikuwa ni watu wangu wa karibu, tulikuwa tunasaidiana kwa kila hali kwa kweli. Mimi namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini kwa sababu mtu akiamua kukuvisha jambo, na si kazi yetu ni kusikia tu habari na kila kitu, riski Mungu ndo anapanga. Inategemea riziki yangu ndio ilikuwa imefikia ule mwaka ule mmoja nicheze pale, nikarudi zangu Mirambo, nikakaa Mirambo kwa kutulia, nikacheza mpira wangu Mirambo miaka yangu mitano. Basi mpaka leo namshukuru Mwenyezi Mungu, nikatoka Mirambo nikarudi zangu Kigoma, nikacheza National Mbanga, na mpaka leo nipo salama, namshukuru Mungu.